Tushauri sasa kwa serikali, maana wao ndo wanaweza wakakaa wakapanga mipango maalum kwamba nchi inaendaje na tunafanyaje. Wakae sasa na waone ni namna gani wanaweza wakaandaa mkakati madhubuti wa kutusaidia sisi watu wa chini ambao ndo tunaumia na hizi hadha za taka ambazo hazirejeshwi kiwandani. Waandae mpango madhubuti ambao kama ulivyosema mzee wangu, kuna nchi nyingi sana zinatumia taka ambazo hazirejeshwi viwandani kutengenezea gesi, umeme, vitu ambavyo vinasaidia kwa mbadala, yani mbadala, watafute njia mbadala ambayo taka hizi sasa ambazo hazirudi kule zitafuti, waone ni njia gani muhimu ambazo hizi taka watazitumia ili mradi sisi tuweze kunufaika na zile taka ambazo zinaachwa kule wapi, kwa usalama wa mazingira yetu na pia kwa faida yetu sisi tunaofanya kazi hii, kwa sababu mimi siwezi nikafanya kazi ukaenda kunilipa 100, bado unakuwa umenionea. Sasa waandae mpango madhubuti serikali, alafu kisha wataurejesha kwa viongozi wetu, alafu sisi viongozi watatupatia mrejesho inakuwaje, tutajua inakuwaje. Hapo itakuwa imetusaidia sana, lakini hivi tunavyoendelea kuzagaazagaa mtaani, majalalani, mitoni, bado tunaharibu mazingira, bado tunakuwa hatuja ile zana ya kusema tuokoe mazingira na mazingira yatulinde tuyalinde, inakuwa bado hatujanufaika na hicho kitu.